Shirika la Auto Jinsia, Health Options Kenya pamoja na VA Media Hub wameshirikiana na kuwapa watoto wa kike sodo, ambapo hafla hiyo ilifanyika kwenye kituo cha afya cha Elwesero, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Nia yao ikiwa ni kuwaelimisha watoto wa kike usafi wakati wanaona hedhi pamoja na jinsi ya kuvaa na jinsi ya kuzitupa sodo zilizotumika. Kaunti ya Kakamega ni mojawapo wa kaunti zilizorekodi idadi kubwa ya mimba za mapema. Mkurugenzi wa VA Media Hub Violet Auma anazungumza suala la mimba za mapema, jinsi umaskini umekuwa chanzo kikubwa cha wasichana kujihusisha na mahusiano ya mapema.
Leo tuko Elwesero facility na kitu ambacho kimetuleta hapa, we've partnered with other organizations, VA Media, Shahidi na organizations zingine, ambapo tumekuja kuzungumza na watoto wa kike hapa. Na mara nyingi tumeona kwamba Kakamega County ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekuwa zikirekodi idadi kubwa ya visa vya mimba za mapema. Na pia juzi ripoti ambayo imeweza kutolewa tarehe 1 Disemba, ambayo ilikuwa ni siku ya kukumbuka siku ya ukimwi duniani, tuliweza kupata kuwa idadi kubwa pia ya watoto wadogo sana, wa umri mdogo, walirekodi idadi kubwa sana ya visa vya maambukizi mapya ya ukimwi, na ndo ndiposa tumeweza kuona tuweze kuja kuzungumza na hawa watoto wa kike. Cha msingi pia tuzungumzie masuala ya menstruation, ambapo wengi hukosa sana sanitary towels, na tumeweza kupangana na partners ili kuweza kununua hizo sanitary towels, tukuje tuongee na hao watoto wa kike. Mara nyingi unakuta kwamba wengi hupata wakiwa shuleni, lakini wakati huu wa mapumziko ama likizo unakuta kwamba wengi hawana hizo sanitary towels, wengi wanatoka katika familia zisizojiweza, na unapata wengi wanatafuta hawa wahudumu wa bodaboda kuweza kuwanunulia ili kuweza kujisitiri. Ndio maana tumesema wacha tuweze kuja kuzungumza na wao, na sio sisi tu, maana najua kwamba kuna mashirika mengine huko nje. Natoa tu wito waweze kufikia hawa wasichana wanapokuwa nyumbani wakati huu wa likizo, ili waweze kupata hizi sanitary towels na tuweze kupunguza ile idadi ya visa vya mimba za mapema. Unakuta Kakamega idadi iko juu sana. Kama juzi tuliweza kupata watoto, japo idadi imeweza kupungua kutoka 17,000 hadi 14,000, lakini kuna haja sisi kuhakikisha kwamba idadi hii inapungua kabisa. So ndiposa tukiwafikia hivi tunajua kwamba wakipata hizo sanitary towels basi wataweza kupungua ama tutaweza kupunguza hiyo idadi ya visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo hapa katika kaunti ya Kakamega.
Kiongozi wa timu ya Auto Jinsia Family Health Community Based Organization anasisitiza kwamba umaskini ndio chanzo kikuu kinachosababisha mimba ya mapema, akisema kuwa juhudi yao ni kuelimisha watoto wa kike kuhusiana na masuala hayo.
My name is Hilda Fatuma Musiko, partnered to educate girls about menstrual hygiene to end the period poverty. This is not our first time. We have been engaging young girls and young boys too in the end of fight towards period poverty. We want to see the cases of teenage pregnancy decreasing, and period poverty is one major factor that is causing these girls to have teenage pregnancy because they engage in early sex for exchange of money to buy period necessities. And something else is lack of information. That is one of the major barriers that we are seeing in Kakamega County. We do this, we educate young girls and young boys so that they can be safe and make this autonomous decision basing on correct information.
Mhudumu wa afya katika kituo cha afya cha Elwesero ameshukuru wahisani kwa kujitokeza na kuelimisha wasichana wa mtaa huo pamoja na kuwapa sodo.
My name is Ketra Imbaya. I'm a CHV at Elwesero Health Facility. I'm the contact person, Niko Auto Jinsia. So I say thank you very much for the partner to come in, for talking to our girls about menstrual periods, using of pads. I say thank you. You have given them the pads. I appreciate so much because we have girls who are not able to buy the pads. You get them getting engaged into sex so that they can buy pads. Some of them are poor. They are not able to get even a cent. So a big thank you to the partner. I say a big thank you. You have come and talked to our girls.